Ikizidi kunyesha maeneo tofauti nchini na kuweka maisha ya Wakenya kwenye hatari, waziri wa usalama ametangaza utaratibu wa kuokoa maisha na kuhakikisha walioathirika watapata msaada wa serikali. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Kindiki amesema kuwa kambi 138 zimewekwa katika kaunti 18 zinazokumbwa na mafuriko kutoa makao ya muda kwa watu wanaoathirika na mafuriko. Taarifa yake pia inasema kwamba kambi hizo kwa sasa zina wakimu wa Kenya 62,061 kutoka familia 14,771 ambao msaada wa chakula na bidhaa nyingine za misingi hadi mafuriko yapungue. Maafisa wa utawala ngao ya mafuta wa utawala ngao ya chini ya uangalizi wa kamati za usalama za kaunti husika watatakiwa kuhakikisha kuna kambi za kutosha kuwakimu wote walio katika hatari ya mafuriko. Taarifa yake pia inaonyesha kuwa kamati za usalama zitatakiwa kuwa uangalifu kuhakikisha kuwa mabawa na vidimbwi vya maji yenye uwezo wa kufurika yanaorodheshwa na wananchi kuhamishwa kabla ya hatari. Kamati za usalama za kaunti zitatakiwa kutoa hamasisho ya janga la mafuriko na mikakati iliyopo ya kukabiliana na janga hilo. Hatimaye serikali za kaunti zatakiwa kuweka utaratibu wa kukabili uhaba wa chakula na kuongoza juhudi za kukabili dharura.